Hello mtoto mzuri unayetutazama sasa hivi kupitia Kinda ya TBC2. Leo tuko katika shule ya watoto wenzenu, shule ya Rightway Daycare Nursery and Primary School, na kama kawaida sipo mwenyewe, mimi ni Aunty Nene pamoja na anko wako
Yes, upo na Uncle Zack. Kama kawaida leo tumetembelea shule ya watoto wenzenu, shule ambayo mtaweza kujifunza vitu vingi sana katika zile zile segment zetu tatu: hadithi, michezo, lakini pamoja na mafunzo ambayo ndio huwa inaanza. Lakini nikukumbushe tu kutufuatilia vizuri kupitia visimbuzi vyetu pendwa kabisa vya Star Times na Continental. Kwa watumiaji wa Star Times, kama ni mtumiaji wa dishi, basi weka channel namba 446, lakini kama ni mtumiaji wa antenna, weka channel namba 102. Kwa watumiaji wa Continental, channel namba 10 ndio ambao unaweza kutupata vizuri kabisa. So leo kama ambavyo nilisema, tupo hapa Rightway Schools na tutakuwa na nursery pamoja na daycare, au vipi Nene?
Pamoja na primary school Yes.
Pamoja na primary school. So Tunaelekea kwenye segment yetu ya kwanza kabisa.
Mafunzo. Yes.
Let's go to mafunzo.
Sasa watoto wazuri, mimi ni Aunty Nene. Tupo kwenye shule ya Rightway na nipo na watoto wenzenu, watoto wa baby class kuanzia miaka 2.5 hadi miaka 3. Sipo mwenyewe, nipo na Madam Tumaini. Atakwenda kutu take through outdoor activities za hapa Rightway. Karibuni. Madam.
Yes, good morning everyone.
Good morning.
How are you? This is baby class. We are going to do outdoor activities, and these are the activities we are doing daily in our class. You are welcome. Good morning everyone.
Good morning, teacher.
We are doing outdoor activities, reviewing on what we are doing in class. Okay, hello everyone.
Hello, teacher.
Hello everyone.
Hello, teacher.
Okay. Can you tell me what sound is this?
Sound
Do with action. What sound is this?
Sound
Again.
Sound R. Sound B.
Everyone.
Sound B.
Everyone.
Sound B.
Everyone. Do action. What sound is this?
Sound Sound
Everyone. Everyone.
Sound Sound
Everyone. What sound is this?
Sound Sound Sound
Everyone. Everyone. What sound is this?
A.
Everyone.
Sound A.
With action. What sound is this?
Sound A.
Again.
Sound A.
Have you seen Naveen? Can you do like Naveen? What sound is this?
Sound A.
Everyone.
Sound A.
Well done.
Sound
Everyone.
Sound Sound Sound
Everyone. Everyone. Well done.
Sound
Everyone.
Sound
Everyone. Everyone. What sound is this?
Sound
Again.
Sound
Again.
Sound Sound
Again. Well done. What sound is this?
Sound E.
Again.
Sound E.
Again.
Sound E.
Well done, good boys and girls.
Sound Jew.
Everyone.
Sound Jew.
Everyone.
Sound Jew.
Well done. Oh yes for yourself.
Oh yes.
Oh yes for yourself.
Oh yes.
Okay, now you are going to tell me. What picture is this?
Fish.
Everyone.
Fish.
Everyone.
Fish.
Which sound for fish?
Sound Sound
Ah? Well done. Correct. What picture? Sorry. What picture is this?
Dog.
Everyone.
Dog.
Again.
Dog.
Again.
Dog.
Which sound for dog?
Sound dog.
Everyone.
Sound dog.
Everyone.
Sound dog.
Well done, good boys and girls. What picture is this?
Egg.
What picture is this?
Egg.
What picture is this?
Egg.
Everyone.
Egg.
Which sound for egg?
Sound egg.
Which sound for egg?
Sound egg.
Well done. What is this?
Pig.
Everyone.
Pig.
Everyone.
Pig.
Everyone.
Pig.
Which sound for pig?
Sound poo.
Everyone.
Sound poo.
Well done, good boys and girls.
Cat. Cat.
Everyone.
Cat.
Everyone.
Cat.
Which sound for cat?
Sound poo.
Well done. Oh yes for yourself.
Oh yes.
Oh yes for yourself.
Oh yes.
Well done.
Sasa watoto wazuri, tumefika kwenye kipengele cha kusoma. Tunakwenda kusikia watoto wenzetu wa middle class ambao wana miaka 3.5 mpaka 4.5 wanavyosoma. Sipo peke yangu, niko na Madam Yasinta ambaye tutakuwepo pamoja naye kwenye kusoma. Madam, karibu.
Asante.
Tunaweza tukaendelea kusoma sasa.
Sawa. Hello everyone. Clap once, once, twice, twice, thrice, thrice, zero, zero. Okay, today we are going to read the words. Can everybody look here? Can everybody look here? I can't hear yes. Can everybody look here? Yes. Now let's spell the words here and read. O. P. Listen to me, you lead after teacher. O. P. Hope. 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 The voice is not enough. Let's spell again. Everybody. O. O. P. P. Hope. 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 Well done. This one here, what is this? O. O. N. N. On. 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 Good. Here, what is this? M. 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 Alfred. M. A. A. N. N. Men. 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 Let's spell again. M. M. A. A. N. Men. Men. Well done. B. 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 A. A. Double. Double. Bell. Bell. I can't hear you. Bell. Bell. B. B. A. A. Double. Double. Bell. Bell. Oh yes to you. Oh yes. Well done. M. M. A. A. N. N. Man. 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 Let's spell again. M. M. A. A. N. N. Man. Man. Good. What is this? Oh. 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 P. P. Up. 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 P. P. Up. Up. Good. M. M. A. A. T. T. Met. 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 Felicia, can you look at me? B. B. A. A. T. T. Bet. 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 Well done. E. E. T. T. Hit. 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 Michael. Do. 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 E. E. M. M. Dim. Dim. Adiel, dim. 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 B. B. Everybody eyes here. B.
B, A, A, D, D, bed, bed, bed. Well done. A, A, T, T, hat, hat, hat. Well done. G, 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 O, O, T, T, goat, goat. Ida, goat, goat. Well done. M, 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 O, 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 M, M, mom, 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 mom. Well done. Clap hand for yourself. Well done, well done, sure. Keep it up another day. I am the best. Well done.
Ni matumaini yangu kabisa ya kwamba wewe mtoto mzuri umejifunza pamoja nasi kutamka maneno na kuyasoma maneno. Uncle Zack, sound A,
Ah, bu.
B, K.
Ila pale koo langu kidogo kidogo lipasuke, nilihitaji kinywaji, nikamwambia Odosizi, hebu niletee juisi kwanza. Maana unaweza kusema k k.
K. Lakini wewe mtoto mzuri na imani umejifunza kabisa, na kesho ukiulizwa na mama, jana umejifunza nini, utakuwa na uwezo wa kukumbuka yale ambayo tumejifunza leo. Uncle Zack, tunaelekea kwenye kipengele gani sasa?
Sasa hivi tunaelekea kwenye kipengele cha hadithi na Odosizia. Yes. Mimi bwana, kwanza kitu gani unapenda sana kutoka kwa Odosizia?
Odosizi mimi napenda anavyotuhadithia, anatuhadithia alafu anatuuliza maswali kama tumeelewa, alafu unakuwa kuna namna ambavyo anaweka, yani usisahau.
Kuna ile namna anakwambia mtetemeka kama chui ati. Twende kwa Odosizia na hadithi zake tuone leo ana kitu gani.
Karibu mtoto mzuri kwenye kipengele chetu pendwa cha hadithi. Leo kwenye hadithi utakuwa nami, naitwa Odo Sizia. Najua kwenye hadithi tunajifunza mambo mengi. Karibu sana mtoto mzuri, na leo niko na watoto wazuri, na leo niko kwenye shule na watoto wazuri. Shule inaitwa Rightway Daycare Nursery and Primary School, na niko na watoto wa darasa la tatu. Kama kawaida, nakwenda kuwahadithia hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi za kijanja.
Karibuni watoto wazuri, leo nakwenda kuwahadithieni hadithi. Hadithi yetu ya leo inaitwa Mti Wenye Kiburi. Hapo zamani za kale kulitokea miti miwili, muembe pamoja na mzambarau. Mti gani na mti gani?
Mwembe na mzambarau.
Muembe unatoa matunda gani?
Maembe.
Maembe nyinyi mnayajua? Matamu sio matamu? Eti maembe wewe unakula? Tunakula maembe yakiiva anakuwa anatoa harufu nzuri, si ndio eh? Waga tunaangua maembe. Kuna mtu anajua kupanda mwembe hapa, akaupanda mpaka juu akachuma embe? Kuna mtu anayejua? Ah, hakuna eh. Na wewe unajua unapandaga mwembe? Na mzambarau, mzambarau mnajua mzambarau? Ah, yule ndo anajua. Tumpigie makofi, anajua mzambarau. Okay, sasa ilitokea hiyo miti miwili, mzambarau na muembe. Muembe ulikuwa ni mti ambao una furaha, unatabasamu muda wote, unaimba nyimbo nzuri na unaruhusu ndege wazuri kutua kwenye mti wake. Wakija watu kukaa chini ya muembe, muembe unatulia na kutoa kimvuli kizuri pamoja na upepo mzuri. Kwa yule mtu anapumzika bila wasiwasi wowote. Lakini mzambarau, hey, ulikuwa ni mti ambao una kiburi. Wenyewe akija mtu kukaa kwenye mti wa mzambarau unadondosha majani mengi mengi. Hebu tufanye kama tunadondosha majani. Kwa ule mtu anapata shida, anaona mbona majani yanadondokea, anaondoka. Ikija ndege, mdudu ndege akitua kwenye ule mti unaanza kutikisika tikisika. Hebu tutikisike kama mzambarau. Kwa ndege unaondoka, unawafukuza, unaambia tokeni, mimi sitaki usumbufu, mnaharibu majani yangu. Kwa hiyo kaa kwenye ule mti mzambarau hakai mtu kwa ajili ya kimvuli wala hatui ndege yoyote. Na muda mwingi mzambarau unakuwa umekasirika na kukunja ndita. Mnajua kukunja ndita ni kufanyaje? Unakunja uso. Hebu tukunje uso. Tunakuwa kama tumekasirika hivi. He. Kwa muda wote mzambarau unakuwa umekunja ndita, lakini muembe unatabasamu na kuimba nyimbo nzuri. Siku moja wakaja nyuki. Nyuki tunawajua? Tunawajua kweli nyuki? Kama tunawajua nyuki wanatengeneza nini?
Asali.
Tuseme wote, nyuki wanatengeneza nini?
Asali.
Asali tamu sio tamu? Yaani tukilamba hivi tamu eh? Sasa nyuki wakaja, walivyokuja wakaenda moja kwa moja kwenye mzambarau wakitaka kujenga mzinga wao ili waweze kutengeneza asali tamu. Yaani mzambarau ulivyoona nyuki wamekuja, sitaki usumbufu. Kwanza nyie nyuki mnapiga kelele. So unajua nyuki wana sauti fulani wanaitoa eh? Mnaijua, hebu tuiseme inakuwaje? Tuiseme tuko pamoja inakuwaje? Zzzz, akasema mimi sitaki hiyo kelele, nataka nipumzike, nilale, nyinyi mnanipigia kelele. Kwa hiyo nyinyi nyuki ondokeni. Malkia wa nyuki alikasirika na kusikitika, kwa nini unatufukuza? Mzambarau ukasema mimi sitaki usumbufu. Mwembe ukasikia yale mazungumzo kati ya mzambarau na nyuki, ukamwita malkia wa nyuki, malkia wa nyuki, njoo kwenye mwembe, njoo hapa kwangu na wakaribisha mje kujenga mzinga. Kwa hiyo wale nyuki wote wakaenda kwenye ule mwembe wakatengeneza mzinga na kuanza kutengeneza asali tamu. Miaka ikaenda, miaka ikarudi. Baada ya muda, kuna siku wakaja wawindaji, wakawa wanapita kwenye msitu, wakauona mzambarau, wakasema huu ni mti mkubwa na unafaa kwa ajili ya kutengeneza mbao, kwa nini tusiukate? Kwa hiyo wale watu wakasogea mpaka kwenye ule mzambarau, wakaanza sasa harakati za kuanza kutaka kuukata. Mzambarau ukaanza kulia, hebu tulie, mbona mlie, hebu tulie, msinikate. Kwa mzambarau ukaanza kusikitika, naomba msinikate, mimi ni mti ambaye naotoa matunda matamu, lakini pia natoa kimvuli kizuri. Kwa mzambarau ukaanza kulia na kusikitika, naomba msinikate. Wale watu wakaa hawaelewi, wanaanza kuandaa maandalizi, wanalinoa mashoka yao. Mashoka mnajua eh? Yanatumika kufanya nini shoka? Kuni, miti, si ndio eh? Kwa wakawa wananoa shoka lao tayari kwa kukata ule mzambarau. Sasa wakati wanajiandaa vile, mwembe ukasikia, akamuuliza rafiki yangu mzambarau, unalia nini? Akasema watu wanataka kukata mti, wanataka kunikata mimi mti, naomba nisaidie rafiki. Mwembe akasikitika, akamwambia rafiki yangu, subiri nikusaidie. Kwa alichofanya akawaomba wale nyuki, akamwita malkia wa nyuki, malkia, naomba tumsaidie rafiki yetu mzambarau ili asiweze kukatwa na hao watu wanaokwenda kutengeneza mbao. Kwa hiyo malkia akasema hapana, huu ni mjeuri, alitukataza sisi tusikae kwenye mti wake, watu wakija kwa ajili ya kimvuli anawafukuza, tusimsaidie. Mwembe akasema hapana, huyu ni rafiki yetu, tumsaidie tafadhali. Baada ya kusikia vile, malkia akawaamrisha wale nyuki wengine wote waende wakawavamie wale waliotaka kukata mti kwa ajili ya kuwafukuza. Kwa hiyo wakaenda, hebu twende kama nyuki, zzzz, kwa pamoja zzzz. Wakafika pale wakawakimbiza. Kwa wale waliotaka kukata mti wakavamiwa na nyuki, wakaanza kuwang'ata, wakakimbia na kuacha vifaa vyao pale chini ya mti. Kwa hiyo mzambarau ukawa umesalimika, ukawa haujakatwa tena. Kwa hiyo baada ya pale mzambarau ukaomba samahani kwa malkia wa nyuki pamoja na mwembe. Mzambarau ukasema, rafiki zangu, asanteni kwa kunisaidia, ila naomba mnisamee kwa sababu mimi sikuwa mti mzuri. Niliwafukuza nyinyi nyuki, lakini pia sikuruhusu watu wakae kwa ajili ya kimvuli, na muda wote nilikuwa nina hasira. Kwa hiyo muembe na mzambarau na nyuki wakaishi kwa ushirikiano, wakakaa kwa upendo na wakapendana maisha yao yote. Na huo ndo mwisho wa hadithi yangu ya mti wenye kiburi. Hadithi yetu ilikuwa inaitwaje?
Mti wenye kiburi.
Tuseme basi wote kwa pamoja, ilikuwa inaitwaje?
Mti wenye kiburi.
Okay, tumejifunza nini kwenye hadithi hii? Ehe. Tusiwe na nini?
Kiburi.
Alivyokuwa na kiburi mzambarau alipatwa na nini? Ehe.
Mti wake ulikaribia kukatwa.
Ehe, alipatwa na nini kwa pamoja?
Mti wake ulikaribia kukatwa.
Je, kuna mtu mwenye kiburi hapa?
Hamna.
Hamna mtu mwenye kiburi eh? Ehe, mtoto mzuri anatakiwa asiwe na kiburi, ashirikiane na wenzie darasani, nyumbani, akitumwa anasikiliza, anafata maagizo, akiambiwa na wazazi, akiambiwa na ndugu na dada zake na kaka zake, na anakuwa ni mtu ambaye muda mwingi anatii na kusikiliza. Lakini anakuwa ni rafiki mzuri na mwenye kutoa ushirikiano kwa watoto wenzie Lakini kwa wakubwa pia, sawa eh? Kwa na sisi tuwe na tabia njema, tusiwe kama mti wenye kiburi. Mtoto ulioko nyumbani, natumai umejifunza kwenye hadithi hii ya mti wenye kiburi. Na wewe usiwe kama mdhambarau. Ukiacha kiburi utapata ushirikiano. Kuwa rafiki mzuri kwa marafiki zako, lakini sikiliza maagizo ya wazazi pia. Mpaka wakati mwingine, naitwa Odo Sizia na hii ni hadithi. Bye.
Tumetoka kumtazama Odosizia na hadithi yake nzuri sana yenye mafunzo kede kede. Lakini nikukumbushe tu kabla tujaendelea kidogo, mtoto mzuri ambaye umetoka kutazama sasa hivi unaweza kutuandikia maoni yako au umejifunza nini kutoka kwenye hadithi hiyo kupitia namba 0673541144. Utuambie hapo umejifunza nini, naye Nene pia atakutajia pia unawezaje kumpata ili uweze kumwambia umejifunza nini kutoka kwa Odosizia. Mti ambao ulikuwa na kiburi kweli kweli.
Mti wenye kiburi, mtoto mzuri ukiwa kama mti wenye kiburi, maisha yako yatakuwa magumu sana. Hivyo Odosizia ametuhadithia hadithi nzuri na ametushauri, ametufundisha. Mtoto mzuri usiwe kama mti wenye kiburi, sio vizuri.
Wenye kiburi.
Tuandikie maoni yako kupitia namba 0748188229, 0748188229. Niambie Aunty Nene, mimi nimejifunza kuwa mtoto mzuri nisiwe na kiburi, au vipi?
Yeah, na ukiona mtu ana kiburi basi jaribu kumrekebisha, kwa sababu kama tumeona mtu wenye kiburi lakini mwisho wa siku ukarekebishwa. Yes, ukawa safi kabisa.
Ukarekebishwa na ukawa sawa.
Hivyo tusimalize sana uondo. Twende sasa kwenye ile segment yetu nzuri na pendwa sana kwa watoto wengi ambayo huwa ni vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, Katuni.
Katuni, katuni.
Let's go.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo. Ah.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kuupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo. Shikamoo mwalimu.
Marahaba.
Sasa leo nataka unitajie vitu ambavyo wewe unavipenda pia. Utaniambia kwa nini unavipenda vitu hivyo ulivyovitaja, sawa?
Sawa.
Sawa. Mimi naanza kutaja vitu ninavyovipenda. Ninapenda kucheza mpira. Ehe, umesikia nimesema napenda kufanya nini?
Napenda kucheza mpira.
Ndiyo, umepatia. Sasa nitakwambia kwa nini napenda kucheza mpira. Uko tayari?
Ndiyo.
Vizuri sana. Mimi napenda kucheza mpira kwa sababu kucheza mpira ni mazoezi mazuri kwa afya ya miili yetu. Ehe, na wewe unapenda kufanya kitu gani? Hebu niambie kwa sauti nisikie.
Kuogelea.
Aha, kumbe vizuri sana, nimekusikia mtoto mzuri. Sasa hebu niambie, kwa nini unakipenda hicho kitu ulichonitajia?
Kwa sababu nafurahia kuogelea kwenye maji.
Safi sana mtoto mzuri. Hebu tujipongeze kwa kutaja vitu tunavyovipenda. Usisahau pia watoto wengine hupenda kuchora, kuogelea, kuimba, kukimbia na vingine vingi.
Kuhesabu.
Nzuri unanisikiliza? Sasa nakuomba na usikilize kwa makini kabisa, sawa? Nataka nikusimulie hadithi nzuri. Nikisema hadithi hadithi, wewe unaitikiaje?
Hadithi njoo kweli njoo utamkolea.
Vizuri kabisa. Wewe unaitikia hadithi njoo ukweli njoo utamkolea, sawa?
Ndio.
Usipoitikia sikusimulii hadithi yangu. Si utaitikia eh?
Ndio.
Haya, hadithi hadithi.
Hadithi njoo kweli njoo utamkolea.
Hapo zamani palitokea bibi mmoja na wajukuu zake wawili, wa kike na wa kiume. Siku moja bibi akawaletea wajukuu zake zawadi. Unajua ilikuwa zawadi ya nini? Aliwaletea zawadi ya bukta za michezo nyekundu na nyeupe. Si mnajua rangi nyekundu na nyeupe?
Ndio.
Ehe. Basi wale watoto wawili wote wakawa wamependa kitu hiki kimoja. Mtoto wa kwanza akasema, naomba bukta yangu, mimi nimechagua nyekundu. Ehe, mtoto wa kwanza akasemaje?
Naomba bukta yangu, nimechagua nyekundu.
Safi sana. Mtoto wa pili naye akajibu, sitaki, mimi ndo nimeanza kuichukua, mimi sipendi bukta nyeupe. Mtoto wa pili akasemaje?
Sitaki, mimi ndo nimeanza kuichukua, sipendi bukta nyeupe.
Safi kabisa. Mtoto wa kwanza akamjibu, mi sipendi bukta nyeupe, nataka bukta yangu. Wakaanza kugombana, nataka bukta yangu, nataka bukta yangu. Basi watoto wakagombania bukta. Mwishoni sasa kila mmoja akaanza kulia, nataka bukta yangu, nataka bukta yangu, sitaki bukta nyeupe. Yule mjukuu wa kike akasema, bibi, mi napenda bukta nyekundu kwa sababu ni rahisi kuifua. He? Mtoto mzuri, umemsikia mjukuu wa kike alivyomtajia bibi yake sababu ya kupenda bukta nyekundu eh? Ametoa sababu gani?
Kwa sababu ni rahisi kufua.
Eti kwa sababu ni rahisi kuifua. Sasa hebu sikiliza kwa makini nikwambie mjukuu wa kiume alivyomjibu bibi yake. Bibi alipomuuliza kwa nini anapenda rangi nyekundu, akasema hivi, ninapenda bukta nyekundu kwa sababu inafanana na begi langu la shule. Ah, basi bibi akacheka sana. Kisha bibi akawaambia wajukuu zake wampe ile bukta. Walipompa, bibi akafungua begi lake akatoa bukta nyekundu nyingine. Kisha kila mmoja akampa bukta ya rangi nyekundu. Na hadithi yangu imeishia hapo.
Napenda, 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 napenda,
Kuhesabu, kusoma, kuimba, kucheza, kulima na kulisha wanyama. Na sisi watoto tunapendana sana.
napenda, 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 napenda,
Kuhesabu, kusoma, kuimba, kucheza, kulima na kulisha wanyama. Na sisi watoto tunapendana sana.
napenda, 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 napenda.
Kuhesabu, kusoma, kuimba, kucheza, kulima na kulisha wanyama. Na sisi watoto tunapendana sana.
Hakika umewasikia watoto wenzako kile wanachokipenda.
Sasa mtoto mzuri unayenitazama na kunisikiliza,
Wewe unapenda kitu gani? Na kwa nini unakipenda? Eh? Niambie. Safi sana. Natumaini kila mmoja ametaja kitu anachokipenda na kwa nini anakipenda. Leo somo letu tumezungumzia vitu tunavyovipenda na kwa nini tunavipenda. Umeshirikiana na mimi vizuri sana. Hebu jipongeze kwa kupiga makofi mengi, mtoto mzuri. Hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Naam, watoto wazuri unayetutazama sasa hivi kupitia TBC2 Kinda, nina imani kwamba umefurahia vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, umejifunza na umeburudika pia. Sasa tunaenda kwenye kipengele chetu pendwa, Kipengele cha michezo. Jana kipindi kilichopita niliweza kumshinda Uncle Zack na nimeweza kufanya michezo vizuri, lakini leo namwachia yeye uwanja atupeleke michezoni. Uncle Zack. Uncle Zack ananuna.
Neno umenishinda mimi?
Ndiyo, nilikushinda.
Yaani kukuachia wema wangu wa kukuachia umeniponza.
Watoto wenyewe ni mashahidi. Ah, hujaniachia, nimekushinda.
Na ile nguo lako la panda likakuongezea minguvu, mimi leo naonekana nimeshindwa.
Umeshindwa sasa hivi tuende leo, twende ukanishinde.
Watoto wazuri. Twende kwenye michezo afu nikamuonyeshe huyu jinsi gani mimi najua kudance wewe. Nacheza. Twende kwenye michezo. Twende kwenye michezo. Naam, watoto wazuri, bila shaka umeenjoy kutokana na hadithi ulizozisikiliza kutoka kwa Odo Sizia. Pia ulifurahia vizuri na ulijifunza vingi sana kutoka kwenye mafunzo mbalimbali ambayo tumetoka kujifunza siku ya leo. Lakini sasa ni wakati wa kuchangamka kidogo, eh? Sasa ni wakati wa kucheza, na kama ambavyo unaweza ukaona niko na watoto wengi sana wazuri kweli kweli, lakini leo wanaamua au wameamua kuweza kukuburudisha mtoto ambaye unatazama sasa hivi TBC2 kipindi cha Kinda ambaye upo nyumbani sasa hivi. It's time for dancing, body movement kidogo, tucheze tufurahi, au sio watoto wazuri? Tunaenda kufanya nini? Kucheza kwa sauti. Tunaenda kufanya nini?
Kucheza.
Let's go.
I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together, knees together, knees together. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together, knees together, knees together, bottoms out, bottoms out. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together, knees together, knees together, bottoms out, bottoms out, tongues out, tongues out. Two
Mtoto mzuri unanitazama na kunisikiliza.
Marahaba! Leo tunasoma sauti za irabu A, E, I, O, U. Pia nimekuandalia nyimbo nzuri sana. Mimi na wewe, hebu tuimbe pamoja.
A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U.
Umeimba vizuri, hongera sana. Hebu jipongeze kwa kupiga makofi. Sasa mtoto mzuri, hebu sikiliza maneno nitakayoyataja. Halafu uniambie sauti ya kwanza ya neno ni sauti gani? Neno andazi. Hebu nitajie sauti ya mwanzo katika neno andazi. Vizuri sana, umepatia kujibu. Sauti ya mwanzo katika neno andazi ni a. Umeisikia eh? A, a, nda, zi. Sauti ya mwanzo ni a. Ehe, unakumbuka? Nimesema sauti ya mwanzo ya neno andazi ni? Ehe, ni a. Sauti ya mwanzo ya neno andazi ni a. A, nda, zi. A. Neno embe. Hebu nitajie sauti ya mwanzo katika neno embe. Safi sana. Sauti ya mwanzo ya neno embe ni e. E, mbe. Unakumbuka eh? E, mbe. Rudia kama mimi. E, mbe. E. Hebu nitajie sauti ya mwanzo katika neno imba. Safi sana. Sauti ya mwanzo katika neno imba ni i. I, mba, i. Sauti ya mwanzo ya neno imba ni i. I, mba, i, mba. Rudia kama mimi. I, mba. Safi kabisa. I, mba, i. Omba. Hebu nitajie sauti ya mwanzo katika neno omba. Vizuri sana. Sauti ya mwanzo katika neno omba ni o. O, mba, o. O, mba. Sauti ya mwanzo ya neno omba ni o. Rudia kama mimi. O, mba, o. O, mba. Safi kabisa. Neno uzi. Hebu nitajie sauti ya mwanzo katika neno uzi. Safi sana. Sauti ya mwanzo katika neno uzi ni u. U, zi, u. U, zi. Sauti ya mwanzo katika neno uzi ni u. Rudia kama mimi. U, zi, u. Hongera sana mtoto mzuri. Hebu tujipongeze kwa kupiga makofi. Sasa mtoto mzuri unayenitazama, karibu sikiliza wimbo mzuri wa irabu, sawa eh?
A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu.
Umeusikiliza wimbo mzuri wa irabu na kujifunza, eh? Hebu nitajie sasa irabu gani umezisikia kwenye wimbo wetu? Safi kabisa, irabu ni
A, E, I, O,
U. Hebu tuzitaje tena pamoja na mimi.
A, E, I, O,
U. Hongera sana. Hebu tujipigie makofi. Vizuri sana. Haya sasa, hebu simama tuimbe tena kwa pamoja wimbo wetu mzuri wa irabu A, E, I, O, U. Uko tayari? Tuanze kuimba.
A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Tamka kwa sauti kuu. Sema A, E, I, O, U. Sema A, E, I, O, U.
Safi sana, unajua kuimba. Haya, leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.
Taasisi ya Elimu Tanzania. Taasisi ya Elimu Tanzania. Inatupenda watoto na kutuandaa. Inatupenda watoto na kutuandaa. Tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa. Ujuzi kuupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya. Ndiyo maana tunaimba. Elimu ni kazi. Ndiyo maana tunaimba. Elimu ni kazi.
Hujambo mtoto mzuri? Marahaba. Leo tunajifunza sauti za konsonanti
B, M, D,
K na N. Mtoto mzuri, hebu kwanza tuanze kusikiliza hadithi hii. Hapo zamani za kale palikuwa na bustani. Katika bustani hiyo kulikuwa na bata, mti, kuku, debe na nazi. Si mnamjua bata? Mti je, si mnaujua? Kuku mnamjua eh? Debe mnalijua? Ehe, na nazi. Sasa siku moja walianza kubishana, kila mmoja akijiona yeye ndiye bora kuliko mwenzake. Kila mmoja akaanza kujigamba. Hebu tusikilize majigambo hayo.
Mimi ni bata. Sauti yangu ya mwanzo ni
B, B, B.
Mimi ni bata. Sauti yangu ya mwanzo ni
B, B, B.
Mimi ni mti. Sauti yangu ya mwanzo ni M, M, M. Mimi ni mti. Sauti yangu ya mwanzo ni M, M, M.
Mimi ni kuku. Sauti yangu ya mwanzo ni
K, K, K.
Mimi ni kuku. Sauti yangu ya mwanzo ni
K, K, K.
Mimi ni debe. Sauti yangu ya mwanzo ni D, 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 D.
Mimi ni debe. Sauti yangu ya mwanzo ni d, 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 d.
Mimi ni nazi. Sauti yangu ya mwanzo ni N, N, N. Mimi ni nazi. Sauti yangu ya mwanzo ni N, N, N.
Natumaini mtoto mzuri umesikiliza kwa makini majigambo haya. Haya mtoto mzuri, hebu fanya mazoezi ya kutamka sauti ya mwanzo ya maneno haya. Vizuri sana. Sauti ya mwanzo ya neno baba ni b, b, b. Sauti ya mwanzo ya neno mama ni m, m, m. Sauti ya mwanzo ya neno kaka ni k, k, k. Sauti ya mwanzo ya neno dada ni d, d, d. Sauti ya mwanzo ya neno nanasi ni n, n, n. Wewe mtoto mzuri sana. Hebu tujipongeze kwa kupiga makofi.
Tujipongeze, tumepatia. Tujipongeze, tumepatia.
Sasa mtoto mzuri, hebu tuimbe pamoja wimbo wetu mzuri wa sauti za konsonanti.
Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n. Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n.
Ah, wimbo huu mzuri sana unatufundisha kuhusu sauti za konsonanti.
Mtoto mzuri unayenitazama.
Leo tumeimba wimbo mzuri wa sauti za konsonanti. Natumaini umeifurahia eh? Sasa hebu tusimame na turudie kuimba wimbo wetu mzuri, sawa eh?
Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n.
Katika neno batani b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mtini m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n.
Mimi nimefurahi sana kuimba pamoja na wewe. Natumaini pia umefurahi, eh?
Asante sana kwa kunisikiliza. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo.
Mpaka siku nyingine, kwa heri.
Toka kutazama katuni au vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu ya Tanzania, na nina imani kwamba wewe kama mtoto ambaye unatazama sasa hivi TBC2 huko nyumbani umeweza kupata burudani nzuri sana, kwa sababu kiukweli Nene, katuni zinaelimisha sana.
Sana.
Zinaelimisha, na tusipoteze muda. Neno, unaweza kuwakumbusha watoto wazuri tunapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter, andika @TBC2online. Pia muombe mama au baba au kaka au dada simu yake ya mkononi, ingia kwenye tovuti yetu ya www.tbc.go.tz/tbc2. Pale unaweza kututazama live kabisa mubashara kupitia TBC2 ya kijanja zaidi. Au unasemaje Uncle Zaki?
Yeah, hivyo tu.
Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Aunty Nene, niko pamoja na Bye, tunawapenda
Anko Zaki sana.
Kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto